Yameleta gharama kubwa kwa wateule. Wengine wamesusia ibada, wengine ndio maana hawana moto wa kwenda mbele, wengine wamekata tamaa. Kwa nini? Ndani yake ana maswali mengi sana. Na siku ile tukaona kwa Waisraeli kinachowatokea. Ndio maana leo watu wanatangatanga, wako huku, kwako kwa huyu, wako kwa huyu, wako kwa huyu. Kwa nini? Walichokuwa wanakitafuta kwa huyo Mungu mliyekuwa naye pamoja hajakipata. Ndio maana wanakimbia kimbia ili aweze kukipata. Sasa hajui kwamba yule naye ana Mungu yupi. Hayo ndiyo mambo ambayo shetani ameyaiba, na ndiyo Yesu aliyokuwa anayafunua. Jambo la kwanza, kila ukisimama kuomba mbele za Mungu, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatangulia kabla ya maombi yako ni sifa ulionayo. Andika tu hivyo. Jambo la kwanza, kila ukiingia mbele za Mungu kuomba au kuombea jambo lililokutatiza, kitu cha kwanza ambacho huwa kinasimama mbele za Mungu kabla ya maombi kusikilizwa ni sifa ulizonazo. Ayubu 1, tuisome. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza, anzia mstari wa kwanza.
Yes. Ayubu 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza nasema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu.
Sasa angalia, mtu huyu alikuwa mkamilifu. Sawa sawa. Alikuwa mkamilifu mbele za Mungu, hakuwa na hatia. Angalia sasa ule mstari wa 6 kinachozungumzwa.
6 anasema, ilikuwa siku moja, ambayo hao wana wa Mungu
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu
walikwenda kujihuzulisha
walikwenda kuziurusha mbele za Bwana.
Mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao.
Shetani naye akaenda kati yao. Sasa unisikilize kabla ya mtumishi hajaendelea, kaa kidogo mtumishi. Yesu akaniambia hivi, niliposema shetani kama simba, mshtaki wenu kama simba aungurumaye akitafuta mtu ameze. Akasema hivi, kawaambie kanisa namna ambavyo huwa wanashtakiwa mbele yangu. Huwa hawashtakiwi wakiwa mtaani. Wakiwa mtaani kuna vitu huwa vinarekodiwa. Wanasubiriwa wakienda mbele za Mungu, shetani naye anaenda kati yao. Anabeba nyaraka ya neno la Mungu ili akuzuie kujibiwa unachotaka. Kwa hiyo hawa watu walienda mbele za Mungu, hawakujua kwamba shetani naye ameenda kati yao, wala hawakujua ule mjadala wakati wakiomba. Kuna mjadala wa watu wawili wakati ya Mungu na shetani ukiendelea. Tunaelewana sawa sawa? Kumbuka huyu alikuwa mkamilifu. Hauwezi ukapewa kazi kama sifa zako ni mbaya. Unaweza ukaomba kazi, lakini angalia kwa nini wakuombe CV na elimu unayo. Kiingereza tumeongea, lakini CV ya nini? Tunataka kuona sifa zako ulizonazo. Shida sio kazi, sifa ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikushuhudie jambo moja. Nilienda kuomba kazi GGM, ilikuwa mwaka 2011. Tukakutana na bwana mmoja katoka chuoni, amesoma Kiingereza na kitafuna kama maji. Mimi ni cha kupiga manyota. Tukaingia kwenye interview. Lakini lengo, wazungu walikuwa wanatafuta mtu operator wa kuoperate mashine. Kulikuwa na limashine limeagizwa kutoka Ulaya jipya.
Halijawahi kukaliwa na dereva yoyote. Kwa hiyo tunatakiwa tupitishwe kwenye interview kwanza. Kwa hiyo mimi nikawa nasema tu Mungu nisaidie, kwa sababu Kiingereza chenyewe ni cha yes no. Kwa hiyo mwenzangu ana vyeti vya chuo kikuu lakini hajui kuendesha mashine. Mimi nina vyeti vya Wachina lakini najua kuendesha mashine. Tukaingizwa, tukaanza kuhojiwa. Mwenzangu akapita kwenye Kiingereza na mimi nikapita kwenye Kiingereza nilizojaliwa na Mungu kwenye hiyo sehemu. Tukaingizwa kwenye mashine. Yeye hata kunyanyua lile limkono likamshinda. Tunaelewana sawa sawa? Mimi tulipofika hilo eneo, nilipoingia tu najua pale linapogongewa na linaponyanyulia mkono na linapoanza kutembea. Nilipogonga namna hii nikamwona mzungu anapiga makofi, nikasema nimeula wachuya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kanisa unavyoviona vinavyoendelea huku duniani ni mfano wa kimbingu. Ni mfano wa kimbingu. Kile unachokiona hapa duniani ni mfano wa mbingu. Wamepewa wanadamu ili wakitumie kwa faida ya mbinguni, lakini wameshindwa kumuhimiza na kumtukuza aliyewapa. Kwa hiyo wanakitumia kwa faida yao. Kwa hiyo kanisa linapokuja kuokoka au mtu anapookoka, usiende tu kwa mazoea mbele za Mungu. Lazima utafute kanuni zilizomo kwenye Biblia zilizowekwa. Kwa hiyo akanionyesha kwamba angalia, Ayubu alipoingia mbele za Bwana, shetani akaenda mbele yake. Angalia kilichoanza kuendelea. Wakiwa hawa wanaendelea na maombi ili ajibiwe alichokuwa anaomba. Angalia kilichokuwa kinaendelea kwenye hiyo ibada.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Bwana akamuuliza shetani.
Sasa angalia, Bwana akamuuliza shetani, Umetoka wapi wewe?
umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana.
Akamjibu
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka.
Sasa Yesu naye akasema mshtaki wenu ni kama simba angurumaye akizunguka zunguka. Kwa hiyo akimaliza kuzunguka, kazi yake huwa anazunguka kutafuta hatia za wateule, wapi amekosea, lile eneo alilopo, ofisi gani aliyopo. Anaingia, anatafuta sababu, anazipima kwenye neno, kwa sababu kipimo cha mtu wa Mungu na Yesu ni neno lake. Kwa hiyo alipomaliza akasema, nimetoka kuzunguka zunguka.
Kuzunguka zunguka duniani.
Kuzunguka zunguka duniani.
Na kutembea huku na huku.
Nilikuwa nikienda hivi na hivi.
Kisha Bwana akamuuliza shetani, Je, umemwangalia?
angalia sasa. Angalia anachomuuliza.
Huyo mtumishi wangu Ayubu?
Katika kuzunguka kwako umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani.
Sifa za Ayubu zikaanza kutolewa mbele ya Mungu na shetani, ili Mungu amjibu Ayubu anachoomba, ili shetani athibitishe kwamba hakika mtu huyu hana hatia yoyote. Nimejaribu kuzunguka kila mlango anaoingia simnasi. Angalia alipomwambia, ulipokuwa ukizunguka zunguka umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye hakuna mtu yoyote duniani kama yeye. Ili Mungu asikie shetani anajibu nini? Kwamba Mungu acha kusema hivi. Hakuna mtu kama yeye duniani, ngoja nikwambie yanayomsibu. Ngoja nikupe mfano mmoja kabla hajaendelea. Musa alipokufa, shetani akatokea. Akamwambia hivi, Roho, huu mwili ni wa kwangu. Tunaelewana sawa sawa? Akasema huu mwili ni wa kwangu. Kwa nini? Maana wewe ndio ulisema, uliasi juu ya neno langu, wewe na Haruni. Kwa hiyo mtu aliyekuasi huwa hakai na Mungu milele. Kwa hiyo nipe huu. Mungu akaangalia akasema siwezi kumpoteza Musa namna hii, bado kuna wokovu. Musa atakuja atubu baadaye.
Wokovu upi? Kwa sababu Kristo alienda pande za kuzimu akawahubiri zile roho. Tunaelewana sasa? Na Waebrania 11 inasema maana hawakukamilishwa pasipo sisi, kwa walitungoja sisi ili na wao waje wakamilishwe. Kwa hiyo Mungu akapiga hesabu akaona wokovu mbele, shetani ambao hakuuona yeye anaona hapa tu maiti hii hapa ya Musa, akasema naomba. Mungu anaona wokovu wa Yesu unakuja ili Musa akamilishwe, akasema he, akamwambia shetani, Bwana na akukemee huyu mtu, matendo yake yamefika kwangu, maana alikuwa mwaminifu katika nyumba ya Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu akiwa anaendelea, angalia shetani alichokiona. Maana yake kuna kitu aliona ndani ya Ayubu kikakosa kutoa jibu. Angalia tu majibu aliyotoa mbele za Mungu.
Ndipo shetani akamjibu Bwana
Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure?
Sasa akamuuliza, kwani Ayubu anakuabudu bure?
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote.
Kila anapokuabudu akiwa mkamilifu huwa unamfunika
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Kila alichonacho na nyumba yake yote unaiwekea wigo.
Kazi za mikono yake umezibarikia,
Kazi za mikono yake umezibarikia,
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Na mali yake imeongezeka katika nchi.
Lakini nyosha mkono wako sasa.
Sasa angalia anavyomwambia, mimi sihusiki, nyosha wewe. Yaani wewe Mungu ndo nyosha juu ya huyo mtu, kwa sababu nimetafuta hatia yake mimi ili ni mwazibu, sioni. Sasa mwazibu wewe. Ka. Sasa Mungu hawezi kukuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu siku ile alipokuwa akinionyesha akaniambia hivyo, watu wangu kawaambie hivi, kila wakija kuomba, kitu cha kwanza ambacho huwa kinatangulia ni ile haki, haki walionayo duniani, ile haki. Hebu fungua Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 21. Yohana wa kwanza 3:21 na Yohana wa kwanza huyo huyo sura ya 5 mstari wa 14.
3:21 inasema,
Inasema,
wapenzi,
wapenzi,
mioyo yetu isipotuhukumu,
mioyo yetu isipotuhukumu,
tuna ujasiri kwa Mungu,
tuna ujasiri kwa Mungu,
na lolote tuombalo twalipokea kwake.
Sasa angalia, haanzi kusema hivi, wapenzi, kila tunaloliomba tusipohukumiwa tunajibiwa. Angalia alivyoanza, kama mioyo yetu haituhukumu, jambo la kwanza. Jambo la pili, tuna ujasiri. Jambo la tatu, kila unachokiomba utajibiwa. Tunaelewana sawa sawa? Kwa hiyo hakiendi unachokiomba kwanza, inaenda sifa ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unashangaa mtu anasema nimeombewa sana, nimetoka, nilikuwa kwenye kanisa lile nikaombewa lakini sijawahi kupona, nikienda kule nikaombewa lakini sijawahi kupona, nikaenda kule nako nikaombewa lakini sijawahi kupona. Yaani sijui mimi nimefungiwa wapi. Issue sio umefungiwa wapi. Hebu soma ile Isaya 58 uone ule mstari wa 8. Isaya 58 mstari wa 8, halafu tutarudi kwenye hiyo Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
Isaya 58:8. 58 anasema, ndipo nuru yako itakapopambazuka
Sasa angalia anavyosema, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
kama asubuhi, na afya yako itatokea mara,
Angalia anavyosema, na afya yako itatokea mara,
na haki yako Itakutangulia.
Angalia anavyosema, na haki yako itakuja kwangu ikikushuhudia wewe, wewe ni wa aina gani. Halafu
utukufu wa Bwana,
angalia, utukufu wangu utakufuata ili ukulinde, Ndipo
utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita.
Sasa angalia, kwa hiyo hivi vitu nikiviona mbele zangu, ukianza kuita kila kitu kitakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uunganishe lile la Ijumaa kwamba kila ukiingia kuomba mbele za Mungu utafute kibali ili akulete neno la kukupima mahali ulipopungua ili upashughulikie hapo. Kwa sababu Mungu, angalia, ngoja nikupe mfano wa Danieli. Kwa nini Danieli hakujibiwa sawa sawa na namna alivyokuwa anataka, ijapokuwa alikaa siku 21? Ukisoma ile Danieli 9. Kwa nini? Kwa sababu nia ya Mungu wakati wakiwa Israeli alikuwa anamwagiza Yeremia na wakina Ezekieli ili watubu wakiwa Israeli. Tunaelewana sawa sawa? Walipokataa kutubu, cheki kilichotokea. Mfalme Nebukadneza akaruhusiwa kuwapeleka Babeli. Walipoenda Babeli, Mungu akaondoa ufahamu na akili ndani ya Danieli mpaka atimize lile neno lake, kwa sababu kama angeacha ule ufahamu na akili yake, manake Danieli angetubu na neno la Mungu lingebadilika, kwa sababu Mungu amemwambia Yeremia na Hezekia, waambie watu hawa wanakopelekwa watakaa miaka 70. Ndiyo maana unaona baada ya miaka 70 Danieli ufahamu unaingia. Anasema nikavisoma vitabu nikafahamu hesabu ya miaka 70 ambayo nabii Yeremia aliyeitabiri, nikaingia kuomba. Angalia alipoanza kuomba, akaanza kutubu dhambi, akaanza kutubu makosa, akiomba warudi Yerusalemu baada ya miaka 70 kutimizwa ukiwa. Kwa hiyo baada ya yale maombi, angalia ule utasoma ule mstari wa 20 ile Danieli 9. Baada ya hapo akamwona malaika Gabrieli akirushwa. Angalia, akamwambia hivi, nimetokea nikupe akili na ufahamu. Watu wanielewe. Nasema hivi, wakati Danieli anaingia kuomba, au ngoja nikupe mfano wa kibinadamu kabla sijaingia kwa Danieli. Hivi ukikuta mtoto wako amekukosea, halafu ukatangaza kumwadhibu, halafu akatangulia kukuomba msamaha, utamwadhibu? Okay. Au akakuomba msamaha baada ya kumwadhibu, huo msamaha utasaidia? Sasa angalia, Danieli akaanza kutubu baada ya adhabu. Baada ya miaka 70 akaanza kutubu. Akasema, nilikuwa nikiomba nikamwelekezea Bwana Mungu wangu na kutubu na kuomba mbele za Bwana Mungu wangu, nikiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu, akisema, Mungu wewe ni Mungu mkuu utishaye, ushikaye maagano na rehema kwao wakupendao. Tumetenda dhambi, tumeasi, tumeliacha agano lako. Naam, hata baba zetu na wenyewe wamekukataa. Ambapo hiyo toba alikuwa anaitafuta wakati akiwa Yerusalemu. Yeremia nabii akipeleka taarifa, geukeni. Kwa hiyo Mungu alipochoka kuzungumza, akaondoa ufahamu ndani ya Danieli ili akae utumwani naye. Ndiyo maana unamuona malaika Gabrieli anamtokea anamwambia, Danieli, sikia, maombi yako yamefika. Ni kweli kabisa. Siku ile ulipotia nia ufahamu wako, moyo wako, ulipotia ufahamu moyo wako, maombi yako yalijibiwa saa ile ile. Lakini mimi nimetokea nikupe ufahamu na akili, upate kufahamu ya kwamba hicho unachokiomba Mungu alikigairi siku ile ile alipowachukua nyinyi kwenda Babeli, lakini alianzisha mpango mwingine ndani yake ambao huo nimekuja kukujibu nje na maombi yako. Cheki alichoanza kujibiwa Danieli, anaanza kuomba, yeye ametubu dhambi, lakini anaanza kupewa mpango wa miaka 400 mbele. Akaambiwa mji wako Yerusalemu utakuwa ukiwa miaka 70 na Masihi atazaliwa, halafu atakatiliwa mbali pamoja na watu wake, halafu atafanya agano kwa majuma na juma moja na nusu, kisha atakusanya watu wake tena. Angalia, maombi na jibu vikatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu hatia ilisimama kwake. Mimi nakwambia, wafuatilia tu. Kwa hiyo anasema mioyo yetu isipotuhukumu. Kwa nini ituhukumu? Nitakuonyesha hicho kipande cha pili, huo moyo huwa unahukumuje? Kwa hiyo nikaonyeshwa, nikamuona mtu wakati huo nikiwa naonyeshwa, nikaonyeshwa mtu alikuwa amepiga magoti analia na kuomboleza. Kisha nikamuona shetani amesimama pembeni ya yule mtu, wote walikuwa mbele ya Mungu. Nikaambia hivi, unamuona huyu mtu? Akasema ndio. Unamuona na huyu shetani? Akasema ndio. Akaniambia msikilize huyu. Akaniambia hivi, anachokiomba ni haki yake, nimpe, lakini natafuta uthibitisho wa maisha aliyonayo. Shetani akasimama, alikuwa na karatasi yenye mfano huu. Akaniambia hivi, hilo aliloshika shetani neno langu ndo huwa anawashtaki nalo. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini Danieli maombi yalizuiliwa siku 21? Ijapokuwa malaika anamwambia siku ile tu ulipoingia kuomba maombi yako yalijibiwa pale pale. Lakini kwa nini yalikaa angani siku 21? Ndiyo maana unaona toba anayoifanya watu wanaondolewa na Nehemia. Lakini yeye anaambiwa utalala pamoja na baba zako kwa amani. Lakini aliyeondoa Waisraeli Babeli ni Nehemia. Utasoma Biblia yako kwenye utawala mwingine kabisa. Lakini aliyetubu ni mwingine. Yeye alitubu ili atetewe mpango kazi wa baadaye. Sasa angalia ni watu wangapi imewagharimu namna hiyo. Ndio maana wengi sana wamejikuta wamekata hiyo network. Na ndicho shetani anachokitafuta. Anajua maombi ni jiko, ndiyo eneo la ofisi, chumba cha Mungu kilivyowekwa, kila kitu kimo mle ndani, remote control ziko mle ndani. Kwa hiyo wale watu wanajua wakiingia kwenye chumba hiki, wakianza kumlilia Mungu, Mungu atashusha ufalme wake duniani na watu wake watakuwa na amani na furaha na umoja na msamaha na upendo. Kwa hiyo mimi ninachokifanya, naanza kukorofisha wanaoenda mbele za Bwana. Nitakachokifanya nitatumia hivi na hivi. Kwa hiyo akianza kuvitumia, unajikuta wakati ukiwa kule nje, Mungu akawa anarekodi maisha yako ya kule nje, ili utakapokuja mbele zake apate mjumuiko wa kile ulichokifanya nje ili akujibu. Anakuta kina mashtaka. Kwa shetani hakuhitaji utimilifu wa Ayubu aliyokuwa nao. Shetani hakuhitaji hicho. Alichohitaji Mungu anajibu nini juu ya huyo jamaa. Ndicho lengo lake lilikuwa hilo. Na hicho ndicho alichokuja ukitafuta bustanini. Wapishane lugha kati ya Adamu na Mungu. Mungu anasema uko wapi? Huyu anasema niliogopa. Lugha zikaanza kupishana. Mungu anamuuliza nani amekwambia uko uchi? Shetani.
Akasema hamtakaa na Mungu hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vimeleta gharama kubwa mno kwa kanisa. Kwa hiyo tukipeleka maombi yanarekodiwa maisha, kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kuleta maisha halisi ya mbinguni. Anaposema uwe na upendo, maana yake ndivyo alivyo mbinguni maisha yake, ana upendo. Anaposema muwe na umoja, ndivyo maisha yake yalivyo mbinguni, wako wamoja. Anaposema muwe na msamaha, ndivyo maisha yake mbinguni, anasamehe. Anaposema wapeni watu vitu, ndivyo alivyo mbinguni, huwapa hata wale wasiomshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachokitafuta, anaanza kutafuta huu mvurugo wa maisha mlio nao. Kwa hiyo jambo, angalia sasa ambacho huwa kinatokea ukiwa unaomba. Angalia kinachotokea ni hiki: unaanza kusemeshwa na Mungu kwa lugha yenye ufahamu usiokuwemo kwenye wakati unaomba. Ngoja nirudie. Unafikiri kwa nini mwanaume na mkewe, kama mwanaume ataanza kumwongelesha mke wake lugha asiyoielewa mwanamke, je, kuna amani hapo? Okay, kanisa ni mwanamke, Yesu ni mume. Wanafunzi wakasema, sasa twajua husemi na sisi kwa mafumbo, wasema nasi waziwazi. Na ndivyo alivyosema, Roho atakapokuja atawafunulia yote na mafumbo. Sasa angalia, nilikutana na mama mmoja akaniambia hivi, mtumishi, mimi ni mwana maombi, lakini kila nikiingiaga kuomba Mungu huwa ananiletea lugha ngumu sielewi. Nikamwambia Mungu huwa hakujibu, huwa anakupa taarifa ya chumba unachotaka yeye ukiingie. Ngoja nikurudie kwenye Biblia. Leo unaonaje mfano mama mchungaji hapa akatumwa pengine labda kanisa moja wapo hapa Mwanza, akaambiwa hivi, nenda kwenye lile kanisa, wanaomboleza, wanaomba, halafu kawaambie hivi, nimetumwa na Mungu ili niwape ufahamu na akili namna ya kuomba. Wanaweza wakamchukuaje? Watasema hivi, huyu mwanamke ametudharau, ametuona sisi hatuna ufahamu. Sasa Danieli anaambiwa, nimetokea nikupe akili na ufahamu. Sasa unisikilize, wakati unapoendelea hupewi majibu, cheki kinachotokea. Wakati huo nikiwa naendelea kuonyeshwa, nililetwa kwenye jengo kama hili hivi hivi lilivyokuwa, na watu wamekaa hivi, lakini kila mtu alikuwa na kifurushi mguuni pake, halafu na kifurushi kingine kilikuwa pembeni, vilikuwa hivi viwili. Yesu akaniuliza hivi, unawaona hawa? Nikasema ndio nawaona. Akasema hawa ni watu wangu, ngoja nikuonyeshe kinachoendelea. Nikaonyeshwa huku upande wa magharibi, nikaona shamba kubwa lina mizabibu imeiva, Lakini ile mizabibu imechanganywa na minazi. Halafu mwenye kuivuna ni wale walioko kule ndani wamekaa. Halafu nikaona watu wengine waliokuwa wanaivuna, halafu wanaikanyaga chini. Ile mizabibu imeiva, kila aliyekuwa anavuna pale alikuwa anaikanyaga chini. Nikaambiwa hivi, nimewapa hicho kifurushi kilichoko miguuni ili waichume waijaze mle, lakini angalia walivyokaa. Halafu hicho kifurushi walichonacho ni mambo walioanzisha. Najaribu kukuonyesha ile waziwazi ili uelewe. Akasema, kawaambie hivi. Okay, ngoja nikuthibitishie andiko lako alilonipa. Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10.
48 mstari wa 10 nasema, na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Na alaniwe mtu yule afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Ndilo andiko alilonifunulia. Ngoja nikuonyeshe. Watu ni kweli wanataka kumfanyia Mungu kazi, lakini shetani anachokifanya analegeza mikono. Ndicho anachofanya. Sasa akasema, angalia mizabibu imeiva, lakini watenda kazi hawaendi, wamekaa ndani. Cheki, nikaonyeshwa vitu vilivyokuwa vinatoka kama meno, yalikuwa sita marefu. Halafu nikaona wanaume na wanawake walikuwa wamebeba vifurushi, wakawa wanaongea. Lile kanisa nilionyeshwa, yakawa yanatoka maneno. Nilipokuwa yanatoka maneno, wengine nikawa